Hebu soma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 24 fungu la kwanza, anasemaje?
Anasema katika siku zake akakwea NEBUKADNEZA mfalme wa Babeli, na Yehoyakimu akawa mtumishi wake muda wa miaka 3.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha akageuka akamwasi.
Alipomwasi NEBUKADNEZA akatuma jeshi likaja likawakamata Yuda wakapelekwa utumwani. Tofauti ya Yuda na Israeli, tofauti ya wewe unayenisikiliza ambaye unaelewa na kutubu dhambi zako na yule ambaye amekwenda akatokomea kabisa ni hii. Yuda alipochukuliwa utumwani aliondoka na watu ambao hawakupoteza dini yao, kina Daniel, kina Meshak, kina Abednego, kina Ezekia, wakavuka wote kwenda utumwani, na walipofika kule wakaendeleza kumtii Mungu. Hivyo Mungu akapata mabaki katika Yuda, hakupata mabaki katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unaweza ukawakilisha ile jamii ya watu wa Israeli walioenda Ashuru wakaangamia huko, au wewe unaweza ukafananishwa na wale waliokwenda Babeli lakini wakaendelea kumtukuza Mungu? Tunaona wakiwa utumwani wanaendelea kumtaja Mungu mpaka wanakuwa na misimamo ya imani. Hata pale wanapotishiwa kuuawa, Mungu bado wanaendelea kumtaja. Hata walipotishiwa kutupwa kwenye tanuru la moto, wakasema pamoja na kwamba tumetenda dhambi, tumeingizwa katika adhabu hii, hatuwezi kumwacha Mungu wetu, tuko tayari kufa kuliko kufikia hatua hii. Na ndio maana Mungu alipoona Israeli wamemezwa, wamekuwa kama Waashuru, wamemsahau, Mungu akamuibua NEBUKADNEZA, namba moja kuliadhibu taifa la Ashuru, na namba mbili pia Waisraeli waliokuwa humo ndani waadhibiwe, ili hata kama kutakuwa na watakaotubu waweze kutubu. Ndio maana mfalme NEBUKADNEZA anaibuka, kwa sababu Israeli wamemezwa, wamekuwa kama Waashuru, taifa la Ashuru limeendelea kutenda dhambi. Mungu akaliadhibu taifa la Ashuru kwa mkono wa NEBUKADNEZA, na walipoliadhibu taifa hilo, Waisraeli waliokuwa wamebaki kule na wale Waashuru waliokuwa wamebaki wakawa tena chini ya mfalme wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati haya yote yanatokea, ndipo sasa NEBUKADNEZA alipowachukua hawa watu wa Yuda kwenda huko Babeli, wakakaa miaka 70. Tunamwona Danieli haridhiki kabisa na masuala ya utumwani, lakini Israeli ameridhika na masuala ya kuwa utumwani. Danieli anamwomba Mungu, anasema, Bwana, uliahidi ndani ya miaka 70 utaturudisha tena, mbona ile ahadi yako hatuioni? NEBUKADNEZA alikaa na Danieli kwa muda wote huo. Danieli akasoma vitabu, akaona kwamba hapa palipaswa kurudi, lakini sasa mbona haturudi? Akaomba kwa majuto makubwa, akiungama kwa ajili ya taifa lake, akiungama kwa ajili ya watu wake walio utumwani. Mungu akaisikia sauti ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya miaka 70 hapo ndani NEBUKADNEZA alikufa akazikwa. Akaja kijana wake aliyekuwa anaitwa Belshaza, naye akawa mkatili, akafa akazikwa. Kama mnavyojua, alikufa kwa agizo la nabii baada ya kiganja cha mkono kuandika ukutani. Lakini baada ya NEBUKADNEZA kufa, baada ya Belshaza kufa, ndio tunaona Waajemi wanakuja chini ya mfalme Koreshi, wakachukua utawala. Walipochukua utawala, Koreshi akawakumbuka watu wake hawa, na hivyo akaruhusu sasa warudi kwenda kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka somo letu la leo linasema tafakari njia zako. Israeli ameenda amemezwa, lakini Yuda amekwenda utumwani, anamkumbuka Mungu. Unapokuwa umepelekwa katika utumwa wa dhambi, unakuwa umebobea kabisa katika dhambi. Hata dhamira yako inapokushtua, hata kama umezama katika mahusiano, unatenda dhambi ya zinaa katika mahusiano, hakuna wakati moyo wako unadunda hata kidogo, au umeizoea dhambi na kuzama kama Israeli.
Kazini, umepewa kazi, unaanza kula rushwa, unakula rushwa mpaka unajisahau. Hata hamna siku ambayo moyo wako unauma kidogo kusema lakini namkosea Mungu. Israeli aliishia kabisa, lakini Yuda alikuwa anakumbuka, na alipokumbuka Mungu akawekeza zaidi kwa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa tunaona taifa jina Israeli linakwenda kufa kwa sababu wamemezwa, wakabaki tu taifa la Yuda. Na ndio maana waliobaki taifa la Yuda, wakati wanarudi, Mungu akaruhusu jina Israeli likafa, likabaki jina la watu wa Yuda au ufalme wa Yuda. Na hivyo wakawa watu wanasema hawa ni wa Yuda, kwa sababu ukimtafuta kijana mkubwa hayupo, ukimtafuta kijana mdogo hayupo, wale wengine wote mataifa 10, sijui kina Naftali, sijui kina Reubeni, sijui kina nani, wote wameishiria huko, wamemezwa. Huwezi ukawatofautisha na Ashuru, huwezi ukawatofautisha na mataifa mengine, huwezi ukawatofautisha na watu wa mataifa. Lakini Yuda bado ameshikilia identity yake, wanasema hawa ni watu wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Israeli kwa sababu ya kumezwa, jina lake nalo likafa. Aliporudi huku Yuda, watu wakaanza kusema hawa ni wa Yuda, hawa ni wa Yuda. Mwisho jina likageuka, badala ya kuitwa Wayuda wakaitwa Wayahudi. Maana yake ni watu wa, ni wazao wa nani? Kwamba Israeli yote imekwisha, amebaki Yuda. Na wakati wanarudi sasa, watu wakaanza kusema hawa ni Wayahudi, wametoka katika hizo nchi ambazo walikuwa kwenye utumwa, wamerudi. Na kwa sababu wakati huo hata Ashuru ilikuwa inatawaliwa, wale Waisraeli waliokuwa wa makabila kina Naftali, kina Reubeni, wachache ambao walimkumbuka Mungu katika utawala wao. Wakati Wayahudi wanarudi hawa, wakati taifa la Yuda linarudi, nao wakaingizwa kwenye hilo grupu, lakini hawaitwi tena Waisraeli, wanaitwa Wayuda. Na hapo ndio mwisho au ndio mwanzo wa kufa kwa jina Israeli, na tunaingia katika Agano Jipya. Tunaona Agano Jipya popote tunaposoma Biblia tunaambiwa Wayahudi wakasema, Wayahudi wakasema, kwa sababu walikwenda utumwani pamoja na kuchanganyika katika dhambi, wakagundua wameingia katika dhambi, wakatubu dhambi zao, wakarudi, Mungu akawasikiliza. Lakini Israeli hawakutubu na maisha yao yakawa ni magumu. Sasa asubuhi ya leo tunapoelekea masaa ya mchana, wewe ni Muisraeli au ni Myuda? Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa mnyoosha mkono. Wewe hapo ni Muisraeli au ni Myuda? Ukiendelea ndipo sasa Mfalme Koreshi akatoa agizo watu wote ambao wamechukuliwa utumwani, kwa maana agizo la Mungu wa Israeli lilikuwa linasema watarudishwa. Ninatoa agizo warudi wakamjengee Mungu wao nyumba, na wakaendelea kutengeneza Yerusalemu iliyoharibiwa na Mfalme NEBUKADNEZA. Ndipo wakaanza safari ya kurudi, na walipokuwa wakirudi wakafika chini ya kiongozi wao aliyekuwa anaitwa Zerubabeli. Na tukio hili la Wayahudi kurudi lilifanyika mwaka 539 wakati wa mfalme wa Uajemi aliyekuwa anaitwa Koreshi. Wakarudi wakaifanya kazi Mungu aliyowaagiza kufanya. Kwa bahati mbaya walifanya kwa miaka 16. Miaka mingapi? Wakaanza kujenga, wakafanikiwa kujenga. Baadaye wakaibuka watu miongoni mwa wenyeji wa nchi, miongoni mwao wakaanza kuwakatisha tamaa katika kujenga nyumba hiyo.
Na kwa kweli waliwakatisha tamaa, kwa sababu ukiangalia anasema hivi, tukio la Yuda kurudi lilitokea wakati wa mfalme Koreshi wa Uajemi, ambaye alitoa ruhusa kwa watu wote waliokuwa wametekwa kurudi katika nchi yao. Kundi kubwa la Wayahudi lilihamia Yerusalemu. Ingawa walikuwa chini ya udhibiti wa Uajemi, waliruhusiwa kuanzisha uongozi wao huko Yerusalemu. Viongozi wao wa mapema walikuwa gavana aliyeitwa Zerubabeli na kuhani mkuu aliyekuwa anaitwa Joshua au Yeshua. Hawa walikuwa bado viongozi wakati wa Hagai na Zekaria walipoanza huduma yao. Kwa hiyo wakati wanaanza huduma, Hagai ndio anaanza huduma. Tafakari njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Mara tu baada ya kufika Yerusalemu, Wayahudi walionyesha hamu na bidii ya kujenga tena hekalu kwenye mlima Sayuni. Waliweka madhabahu ya dhahabu na katika mwaka wa pili walianza kuweka msingi wa hekalu. Walakini watu wa eneo hilo walianza kupinga wajenzi na matokeo yake kazi ikasimama kabisa. Hebu soma pamoja nami kitabu cha Ezra sura ya 4 fungu la kwanza mpaka la 5. Naomba ufuatilie historia hii vizuri, itakusaidia. Kuna wakati ambapo tunaweza tukasema hapa kanisani tunahitaji kujenga nyumba. Kuna wakati tunaweza tukasema hapa kanisani tunahitaji kuweka hapa, tukaweka gypsum. Kuna wakati tunaweza tukasema hapa kanisani tunahitaji fedha kwa ajili ya kuchangia tuweze kupanua kiwanja cha kanisa. Lakini watu wakati wanasonga mbele, wakaibuka watu wakakatisha watu tamaa na zoezi hilo likafa moja kwa moja. Ambayo ilifanywa na Hagai. Ezra 5 fungu la kwanza na la pili. Ezra 5 fungu la kwanza na la pili. Tunatakiwa kushikana. Ninasema mimi Pastor Temba nitaweka gypsum mpaka hapo kwenye Usawa TV, mwingine anasema mimi nitaweka mpaka hapo, mwingine anasema nitaweka, tunamaliza. Lakini tukitoka hapo nje, hivi ibada ya watoto wetu iko wapi? Tutapata wapi kiwanja kwa ajili ya watoto wetu? Tunamlilia Mungu. Unajua issue ni kwamba tatizo sio kukosa pesa, tatizo ni la kiroho. Haleluya. Hebu soma msomaji.
Anasema, basi manabii Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuwako Yerusalemu na Yuda.
Ndio. Hebu subiri mtumishi. Mimi ngoja nikae upande wa Hagai. Tarakea mnaweza. Amseme amina. Tarakea mnafanya nini? Kuna mahali mmefika mkakata tamaa, lakini naambia Tarakea mnafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wanaibuka, Ezra anatuambia wakaibuka manabii, miaka 16 kazi imesimama, miaka 3 kazi imesimama, jana kama leo hakuna tunachokifanya. Lakini mbona ya kwetu yanakwenda? Ndio maana Mungu anasema mbona ya kwenu yanakwenda, ya kwangu yanalala. Haleluya. Hebu soma.
Waliwafanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli. Ndipo akaondoka Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki, wakaanza kuijenga nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, na pamoja nao walikuwa manabii wa Mungu wakiwasaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Hagai 1 fungu la kwanza.
Hagai 1 fungu la kwanza anasema, katika mwaka wa pili wa utawala wa Mfalme Dario, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, mtawala wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu, kwa kinywa chake nabii Hagai kusema.
Endelea.
Fungu la pili, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema wakati wa kuijenga upya nyumba ya Bwana haujafika. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi Kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Endelea.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Endelea.
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Endelea.
Pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani, nikavipeperusha mbali. Na ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu nyumba yangu imebaki kuwa gofu la nyumba, wakati ambapo
Ni kwa sababu gani tunalia uchumi ni mgumu? Sisi tunaoitwa wana wa mfalme. Ni kwa sababu gani tunasema tunakwenda kupanda jua linachoma? Sisi tulio wana wa mfalme. Ni kwa sababu gani tunapata mishahara mikubwa lakini ikifika tarehe 15 huna hata 100 mfukoni? Ni kwa sababu tumeiacha kazi ya nani? Hagai anatuambia, pandeni kwanza huko juu mkalete miti, panueni kwanza uwanja ili nipate mahali pa kuabudia. Huenda Mungu anataka kuliongeza kanisa, analiongeza wakati hakuna mahali pa kuweka watu. Anasema tutakapofikia hatua kama hii, basi mambo yetu yatakuwa vizuri. Na ndio maana watu, ukisoma historia, waliwalalamikia watu wakasema, tumetenda dhambi, ndio maana Bwana hatusikilizi. Lakini anasema, ninyi mbona nyumba zenu zinatengenezwa vizuri? Mbona mashamba yenu yanalimwa vizuri? Mbona mambo yenu yanakaa vizuri? Lakini nyumba ya Mungu imeachwa. Tatizo halikuwa kwamba watu wametenda dhambi, tatizo ni kwamba watu waliacha kumtanguliza nani? Zitafakarini njia. Na ngoja nikwambie, fanyeni hivi, kwa sababu ninajua hapa kuna watu wana mipango mingi. Ninajua hapa kuna watu mna miradi mikubwa. Ninajua hapa kuna watu wana biashara nzuri. Ninajua pia hapa ndani kuna watu ambao hata kesho wanakwenda kufanya kitu. Tatizo ni kwamba hayatupati haya kwa sababu sisi ni wadhambi. Hapana, ni kwa sababu tumesahau kwamba tunapaswa kumtanguliza Mungu, kuondoa hofu ili kazi ya Bwana iweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamsha upya kama Hagai na Zekaria ambao waliitwa katika wakati huu. Nakwenda kumalizia somo langu na kuhitimisha mahubiri yangu katika siku ya leo. Ninaita kwa upya watu wa Mungu mnaonisikiliza katika siku ya leo. Ingawa Mungu ameahidi kutubariki, lakini kuna mahali ambapo tunatakiwa tuone maoni haya ya manabii yalikubaliwa kwa usahihi kabisa na wale watu. Walianzisha tena kazi na upinzani ulianza tena upya, lakini mfalme wa Uajemi aliwahimiza Wayahudi, hata alitoa amri ya pili ili kuthibitisha amri ya mfalme wa zamani Koreshi. Kwa kuongeza, alitoa msaada wa kifedha kuhakikisha kuwa kazi imekamilika kwa kuridhisha. Tatizo, tunaogopa kuanza na kidogo tulicho nacho, tunasahau yupo mfalme wa Uajemi atakayekuja kumalizia kazi. Unaweza ukashangaa ukaanzisha kwa kidogo ulicho nacho, alafu Mungu akamuibua mtu ambaye si katika jamii yetu, ambaye ni kama mfalme wa Uajemi aliyeanzisha kazi. Na hii inathibitika katika kitabu cha Ezra sura ya 5 fungu la 6 na kuendelea. Mfalme wa Koreshi aliagiza hekalu la Bwana lijengwe, na yeye akatoa fedha. Baada ya nabii Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanasubiri kuona tukianza hatua ya kwanza ili wao wamalizie kazi. Mwaka 2021 anza kwa kumjaribu Mungu ili uweze kuona Mungu anafanya nini katika maisha yako. Msomaji, Ezra 5 fungu la 6.
Ezra 5 na fungu la 6 anasema, hii ndiyo nakala ya waraka ambao Tatenai mkuu wa mkoa wa ng'ambo ya mto na Shethar-Bozenai na wenzake wa Kiajemi waliokuwako huko ng'ambo ya mto walimtumia mfalme Dario. Naendelea. Walimtumia ripoti na maneno haya yaliandikwa ndani yake. Kwa Dario mfalme, salamu sana. Na ajue mfalme ya kuwa sisi tuliingia nchi ya Yuda, tukafika kunako nyumba ya Mungu mkuu iliyojengwa kwa mawe makubwa na miti imetiwa katika kuta zake.
Hata ukiishia hapo, ukienda kusoma mpaka hapo mwisho, utaona jinsi ambavyo baada ya Koreshi kufa anaibuka mfalme wa tatu ambaye ni Dario, naye anashiriki katika kuijenga nyumba ya Mungu. Sisi hapa tumebakiza sehemu ndogo sana ili kuweza kufanya kazi ambayo Hagai ametaka tuifanye. Na ndio maana ukiutafuta ujumbe wa Hagai ni ujumbe unaotuamsha kutoa huduma takatifu kwa Mungu. Na ninapomalizia katika kipengele cha mwisho kabisa cha hubiri langu katika siku ya leo, watu walilalamika kwamba hawawezi kujenga hekalu kwa sababu walikuwa maskini. Badala yake Mungu alijibu kwa kinywa cha nabii, walikuwa maskini kwa sababu hawajajenga hekalu. Walikuwa wabinafsi, wakifikiria tu kile walichotaka wao, sio kile Mungu alitaka. Kwa hiyo ilibidi warudi msituni wakakate mbao kwa ajili ya hekalu. Ujumbe wangu katika siku ya leo, shida iliyokuwa inakuja sio kwamba walikuwa maskini, bali walikuwa maskini kwa sababu hawakujenga hekalu la Mungu. Waliingia katika shida ya uchumi kwa sababu hawakujali kazi ya Mungu. Na popote mtu anapojali kazi ya Mungu, Mungu anatenda sawa sawa. Hapo ukiangalia Hagai sura ya kwanza fungu la 7 mpaka 11 utakutana na hayo malalamiko. Mahubiri ya moja kwa moja ya Hagai yalileta matokeo ya haraka. Watu waligundua ukweli wa mashtaka yake, waliitikia yale aliyoyasema. Kwa zaidi ya wiki 3 walikuwa wameanza tena kazi kwenye hekalu. Walipoanza kumtii Mungu na kumwogopa, aliahidi kuwa pamoja nao. Fungu la 12 mpaka 15. Na ndipo mfalme wa Wajemi akaamua kuja kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana katika siku hii. Waache kuwa wale wanaomezwa kama Israeli walivyomezwa, lakini wakubali kuwa kama watu wa Yuda, warudi. Na wanaporudi wakiingia walipoharibu, na wanapokuwa wanamjengea Mungu, Mungu atawaondolea umaskini wao na watasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuimba wimbo wa kuingia katika maombi, wimbo namba 41.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti.
Baba yetu, muumbaji wetu, mfalme, watu wako wamepiga magoti wakijinyenyekesha kabisa, lakini leo tumesikia sauti ya Hagai. Wewe ni Mungu wa mambo ambayo kibinadamu hayawezekani, lakini kwako hakuna jambo gumu. Kama jeshi la Washami liliondoka kwa vishindo, haujakosa wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi eneo kwa ajili ya watu wako kuabudia. Haujakosa kule Kikelelo kwa ajili ya watu wako kuabudia. Haujakosa kule kwa Mama Upendo Kasika kwa ajili ya watu wako kuabudia. Ni kwa sababu kama vile ambavyo Yuda aliporudi alipoteza mwelekeo na kuwa na hofu na kuisimamisha kazi yako, ndio maana uliona wivu ukamtuma Hagai. Leo umetuambia tutafakari njia zetu. Kila mmoja miongoni mwetu amepiga magoti na kutoa ahadi yake, ameweka agano pamoja nawe. Roho wako Mtakatifu amepigia muhuri agano hilo, na ndio maana ninaamini utamkumbusha siku zote hata bila kukumbushwa. Na ndio maana ninaona ujenzi mkubwa katika eneo hili. Ndio maana ninaona upanuzi mkubwa wa kiwanja katika eneo hili. Ndio maana naona ukileta kihoro ili kwamba watu wako waweze kupata pa kuabudia. Ni kwa sababu hiyo, Mungu wetu, ninaomba sasa ukawabarikie wote walioweka maagano katika asubuhi ya leo. Na Bwana ukawafanyie vitu mpaka washangae, ili kwamba kazi yako iweze kupanuka. Mwangalie mama yule, mwangalie baba yule na mtoto, mwangalie kijana na binti yule. Wameongea na wewe kwa ajili ya nyumba yako, kwa sababu wamegundua changamoto ya kukosa fedha, changamoto ya kukosa wachumba, changamoto ya kukosa nguo, changamoto zote zimetufikia kwa sababu tumeitelekeza kazi yako. Yaondoe maradhi katika maisha yetu, nenda kaondoe umaskini katika maisha yetu, nenda kalete heri katika maisha yetu, ili kwamba tuanze upya kama vile Zerubabeli alivyoanza upya mpaka watu wakapata hofu, ili jina lako liweze kusimamishwa na kutukuzwa, nguvu yako ionekane katika maisha yetu na taifa lako liokolewe. Kemea magonjwa katika maisha yetu, nenda kakemee njaa katika maisha yetu, nenda kakemee kila kitu katika maisha yetu. Acha jina lako litukuzwe katikati ya watu wako. Asante kwa kuwa umethibitisha ahadi zao. Asante kwa kuwa umethibitisha maagano yao. Ninaomba Roho yako Mtakatifu asiache kuwakumbusha mpaka ahadi hizo zitakapotimia. Hatukuhitaji kujua nani kasema nini, ila tutajua kwa sababu Bwana utatenda kazi ndani ya mioyo yao kuanzia sasa na hata milele. Nenda kawasimamie watu wako. Simamia kanisa la Tarakea, simamia mtaa wa Rombo, simamia conference na union, simamia kanisa katika ulimwengu mzima. Lete mafunuo mapya. Asante kwa mafunuo ya siku ya leo, kwa maana yametusogeza mahali fulani. Tunakushukuru, na tangu sasa tunaomba hata kwa wale ambao hawakuweza kuhudhuria hapa kwa sababu ya magonjwa au kwa sababu ya changamoto nyingine, Bwana nenda kaseme nao kama ulivyosema nasi, ili jina lako liweze kutukuzwa. Tunaomba tukiamini umetusikia kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.